KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Tukukaribishe tena mwanafamilia na mdau wa KASACO Media. Ni kwamba code ni ile ile mazee, hawatupendi lakini wanatumisi na tunaishi nao kibishi sana.
Na tunaishi nao.
Love Clinic bana, episodi ya pili season ya kwanza tunaendelea nayo namna hii na story kubwa. Ngoja kwanza niwakaribishe wanangu. Mazee vipi yani?
Kama kao umetusahau kaka.
Inaonekana stori ni tamu.
Inaonekana hiyo story ni tamu. Leta tuiweke jikoni. Tusahau kaka.
Story kubwa, ngoja kwanza tujuliane hali mazee, tujuliane hali. Inakuwaje Robert?
Kama kawaida mzee.
Mambo yasemaje?
Tangia jana mpaka leo, yani ni kama kawaida.
Tumeamka. Mishe vipi update?
Uzalendo mwingi mzee.
Mungu ni mnene, au sio?
Sana. Kama kao baba.
Yes, naitwa Raston Fuji. Timu imekamilika. Love Clinic ndio hii kama unavyoiona, na story yake kubwa. Kuna sheria imemkuta mtu kafungwa, kahukumiwa kisheria faini na kifungo baada ya kula nauli. Kuna mtu amekula nauli kisha likamkuta jambo.
Ikabidi yale chakula cha sero sasa. Baada ya kumaliza kula nauli ni round ya kula chakula cha sero.
Yes.
Ni kweli.
Wakati naiona kwenye moja kati ya posti za Ishara nilichukulia ni story ya kawaida. Ishara ameposti, sijui uliona ile.
Sijapitia pale.
Yeah, mimi nimepitia, nimeiona.
Ndugu wangu unipendi kaka.
Unajua. Labda update zimechelewa.
Ah, yeah.
Sasa hivi ngoja kwanza tuanze na Ishara. Wewe story ulikutana nayo vipi yani, na ilikuinterest vipi, ilikuingia vipi mpaka ukaona okay, ngoja kwanza niishi nayo wana wajue?
Unajua ile story
Yeah.
kabla haijabamba mjini kuna sehemu mimi nimeiona.
Okay.
Kuna mshikaji aliiweka. Sasa nikaona mshikaji labda tu ana enjoy tu nini, basi hayupo serious.
Ni masiara yani. Okay.
Yalipita masaa mengi sana. Zaidi ya masaa 7.
Yeah.
Nikaja nikamwona Millard Ayo ameiweka. Nikatembelea kwenye vyanzo vingine nikakuta mbona issue iko serious, alafu kuna mwana nilimwona anaiweka kitambo. Kumbe issue iko serious.
Okay.
Binti fulani Nigeria amekula hela ya mshikaji, mshikaji akamstaki, binti akahukumiwa kifungo na kulipa hela ambayo alikula 30,000 ya naira na fidia 15,000.
Okay.
Mimi nilikuwa ni issue mbona iko serious kama unavyojua update, kachukua nikaweka, lakini tayari hivyo ishabamba mjini mzee, watu wanazungumza kila mtu na kwake kama
Yeah.
Yani ndio ishakuwa habari ya mjini tuseme hivyo.
habari ya mjini mzee.
Yes. Ngoja kwanza. Nani Robert.
Okay.
Na wewe sasa.
Mi ningependa kumuuliza kwanza Ishara kitu.
No, yeah.
Unajua wewe sio mtu ambaye huwa unaposti posti mambo hovyo hovyo. Ni mmoja kati ya watu ambao wanaposti kitu kwa target fulani. Sijakuzoea kuposti mambo ambayo yanahusiana na mambo ya relationship nini, ya mahusiano.
Yeah.
Unahisi ulitaka vijana wajue nini kwanza wewe kama wewe?
Mimi nafsi kama mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimeshare sana ile habari.
Okay.
Kuachana na kuchapisha taarifa za habari kwenye akaunti yangu, bado ile habari nimeishare kwa makusudi fulani kwamba inatakiwa jamii, wanaume kwenye kikao chetu niwatambulishe kwamba kuna
Yeah.
Isomwe.
namna nyingine huku ya kujisaidia wakila nauli zetu.
Yes.
Kumbuka wanamsemaji wao hapo Zuchu aliwaimbia mpaka nyimbo Siji.
Yeah. Siji.
Sasa hivi hamji na tunawastaki, hela zinakuja. Hiyo inafidia.
Zinarudi na fidia juu.
Na jela mnaenda.
Na jela mna. Hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa mimi kuichapisha ile habari na kuishare watu wanaume waone.
Yeah, kwa undani ilikuwaje kwanza? Hem, tusaidie kwa undani afu tuangalie tunawasaidiaje waathirika wa janga la.
Kwa undani naweza nikaisoma, ngoja tu nisome chapu hapa.
Unaweza ukaisoma tu sio mbaya. Unaweza ukaisoma tu sio mbaya.
Lakini pia mimi niseme kuwa tofauti na kuwa inaitwa nauli ni hela mzee.
Yeah.
Tuache kuiita nauli.
Tofauti na kuitwa na bado ni hela.
Yeah.
Isiitwe nauli.
Hela ya mtu.
Iitwe hela.
Yeah.
Tuite nini?
Hela.
Hela.
Ni hela ya mtu.
Okay.
Kwa hiyo mtu amekula hela ya mtu.
Amekula hela ya mtu.
Yeah, kwa makubaliano fulani ambayo tumekubaliana, akavunja makubaliano yetu.
Yeah.
Kati yangu mimi na yeye kuna makubaliano tumeweka mpaka nimtumie ile hela.
Ile hela.
Kwa tuache kuiita nauli.
Wow.
Ni ikiitwa hela.
Kutakuwa na kauzito fulani kapo hapo.
Ikiitwa hela
Na ukienda kushtaki usiseme amekula
Usiseme
utakuwa na
nauli yangu,
amekula nauli, amekula hela.
hela yangu.
amekula hela yako.
Yeah.
Ya, kwa wale ambao hawajui, habari inasema hivi: mahakama ya mwanzo jijini Lagos, Nigeria imemhukumu mwanamke anayefahamika kwa jina la Jennifer kulipa faini ya naira 45,000 sawa na zaidi ya shilingi 730,000.
Yeah. Yeah. Wow.
Okay.
Kwa hiyo binti amekula 700,000 mzee. Sawa, za Kitanzania hizo.
Hela ndefu. Kweli ni hela.
Baada ya kupatikana na hatia ya kupokea fedha kwa udanganyifu. Kwa mujibu wa kumbukumbu za mahakama, Jennifer alipokea naira 30,000 sawa na shilingi 49,000 kutoka kwa kijana aitwaye Emmanuel aliyedai kuwa kumtumia fedha kwa ajili ya nauli ya kumtembelea nyumbani kwake. Kwa hivyo Emmanuel alimtumia Jennifer nauli 30,000 ili aje nyumbani.
Nauli ili aje amtembelee nyumbani.
Kumtembelea nyumbani.
Baadaye binti hakutokea, ikabidi jamaa aende kumshtaki.
Okay.
Kwa washikaji wanasema akuibuka magetoni.
Hakuibuka, hakutokea magetoni.
Hakutoka. Tumeileta kimtaa zaidi.
Yeah.
Hakuibuka geto.
Alafu mbaya zaidi akamtumia na video mjongeo ya nyimbo ya Gazuchu Siege.
Akuibuka geto. Akamwambia siji.
Jamaa akamwambia wewe unanijua?
Yeah.
Hapo sasa ndo issue inaanzia.
Okay.
Hili tatizo ni kubwa kiasi gani?
Kwa kiasi kikubwa sana. Hili limekuwa ni tatizo kubwa.
Yeah.
Lakini pia niseme kwa mshikaji mpaka ifikie hatua ya kumshtaki, sidhani kuwa walianzia hapo. Inawezekana limfikia kistaarabu kabisa, kama kama unaona hauji basi na hamna sababu zinazoeleweka wewe usije, hebu nirudishie hela yangu.
Fanya.
Siku ukipanga kuja nitairudisha.
Yeah.
Sijui nikijaribu kuangalia kwa jicho la tatu nahisi nikijaribu kuzoom.
Unavyojaribu kuzoom. Yeah, bahati nzuri pia we ni mtaalamu wa kuzoom. Kwa hiyo umetumia milimita ngapi shehe?
Hapa nimetumia 200 kwa sababu hapa na Nigeria huenda mindset za wasichana wetu hapa Tanzania ukilinganisha na Nigeria huenda kuna kautofauti kidogo, ila hii shida ya kula nauli nahisi ipo kwa bara la Afrika.
Yeah. Okay.
Nahisi kwa wazungu hicho kitu sio hakipo.
Hivi Ulaya nauli zinaliwa? Ngoja, kuna washikaji wapo huko, tutajaribu kuwacheki. Kuna washikaji wapo huko tujue kama hili tatizo kule pia lipo.
Lipo au vipi?
Yeah.
Lakini pia ulikuwa umeniuliza nalionaje hili. Kama nilivyosema mwanzo kuwa hajala nauli ya mtu, amekula hela ya mtu.
Amekula hela ya mtu.
Unajua mimi niite business.
Okay.
Business, kama mimi nipo nafanya business na wewe, kuna makubaliano fulani. Yawe mepesi ama mazito, haijalishi, ila ni makubaliano.
Yeah. Ni makubaliano.
Bwana, mimi nakutumia nauli unakuja.
Yeah.
Sawa, ni makubaliano tumeweka, hiyo ni business. Sasa kama mimi nimekutumia hiyo nauli, nimekubali, tumeelewana kila kitu, tupo sawa. Nimekuagizia. Then wewe unaniambia hauji.
Yeah.
Umenitapeli.
Wow.
Ni vile tu vijana na hizi hatujui sheria. Ni unakuja kusomewa sheria baada ya kuwa umekosea, ila inabidi pia kwa hili swala lisiishie Nigeria, lije mpaka Tanzania.
Lije mpaka Tanzania, lije mpaka Bongo.
Unaona na ikibidi na semina ziwepo kwa vijana.
Kwamba ukituma nauli ikaliwa nenda. Lakini unajua wanaume sometimes wanapenda kujikuta hapo strong, akionekana ana argue na mtoto wa kike kuhusiana na masuala ya nauli na nini, kwamba alimtumia hela afu
Mimi nadhani hiyo ndio shida. Sio kwamba wanaotuma hela na mademu hawaji hawaumii.
Yeah.
Wanaumia, lakini shida ni ile kuonekana hataki kuonesha udhaifu.
Okay.
Umeona? Mimi nafikiri jamaa kuna namna anapata pesa kwa ugumu. Sijui maisha yake, sijui pesa zinapatikana vipi Niger, lakini naamini jamaa anapata pesa kwa ugumu.
Ni kweli.
Sasa mimi nipate pesa kwa shida, nikutumie wewe uje tukae, labda uwepo wako pale utanisaidia, utanipunguzia vitu vingi,
Yeah, unajua, yes, unajua akili pia kuna muda inahitaji kupata company by the way, yeah.
company nini. Sasa mimi company nikose, hela nikose.
Na hela pia ni cost.
Alafu hujui hela nimepata kwenye mazingira gani. Wanaume tunapambana sana.
Yeah. Alafu hujui nimebakiza kiasi gani.
Kiasi gani? Sawa.
Eti Robert.
Kuna vitu yeah, kuna vitu wanaume tunafanya kwa ajili
Hujui, huenda nimekupa yote.
Yeah.
ya uonekane uko imara.
Yes.
Sawa, lakini kuna vitu fulani huwa tunaumia ndani.
Yeah.
Huwezi kujua hiyo ndio ilikuwa pesa ambayo jamaa amejichanga changa ili binti aje pale nini fresh.
Okay.
Sawa. Usikute jamaa na familia labda Na wenyewe wako mkoani, eh?
Yeah. Hey.
Ni kweli, ni kweli.
Familia iko mkoani, sawa?
Yeah.
Inahitaji chochote kutoka kwa jamaa.
Inahitaji chochote alafu 30 wewe uile na usije. Huu ni udanganyifu. Mimi nafikiri hapa Tanzania hata hivi tu leo mtu akiamua bana nimekula nauli yangu ukawa na mashiko tu mazuri, kuna namna serikali itakuwa upande wako.
Yes, tungependa pia kujua hili swala la kisheria. Nadhani tutajaribu kumtafuta mwanasheria wa KASACO muda wowote atakaopatikana. Nafikiri tutakusogezea sauti yake kwa Tanzania, hili swala linasemaje. Maana mwaka jana kulikuwa semina. Najua ni mkoa wa Mara kama sio Manyara, ni mkoa kwamba ukipekua simu ya mwenza wako bila ruhusa ni faini ya milioni 10.
Ni kweli.
Yeah. Tuliangalie, atuelekeze hili pia kisheria linasemaje. Muda wowote ambao labda atatusogezea sauti yake, tutapata nafasi ya kuzungumza naye, tutalileta kwenu, tujue kabisa kwamba ukimtumia mpenzi wako sio tu wa kike, yani hata wewe wa kike ukimtumia wa
Ndio. Okay.
Wa kiume.
kiume, alafu yale makubaliano mkashindwa kuyafikia, fanya jambo.
Ni muhimu sana.
Nenda sheria ikusaidie.
Ni kweli.
Pesa ni muhimu sana mzee.
Unajua mpaka ifikie hatua ya kushtaki ni kwamba kuna hela unampa mtu kama zawadi.
Okay.
Maybe umemnunulia kitu ni zawadi. Zawadi hauwezi kumshtaki mtu.
Yeah.
Ila kama nimekuagizia kwa makubaliano kati yetu
Ya uje.
Yes. Yeah.
uje, yani kuna lengo, kuna target, inabidi uje, na kama haujaje basi kuna kitu umekivunja pale ambacho nikifikia vyombo vya sheria vinaweza vikanisikiliza.
Alafu mimi naamini yule binti sio kwamba alikuwa hajui anaenda kufanya nini. Mimi naamini jamaa alikuwa clear kwake, njoo huku ni hivi hivi hivi.
Yeah. Kuna hili na hili na hili.
Kwa hiyo wewe njoo fresh, wakakubaliana nitumie nauli na kuja.
Okay.
Alafu akala nauli.
Mabinti wengi pia wamekuwa kwa hivyo. Mabinti wengi wanajipatia pesa kwa namna hiyo, wanatumia njia za udanganyifu, wanawachanganya wanaume huko, wanapata hela. Ni shida ni nini? Ni kwamba kwa nini ionekane kwamba pesa ndo iwe nguvu ya kumteka mtu kimapenzi?
Kwanza kabisa kuamini kuwa pesa ama kumpa kitu mtu ndo vinaweza vikasababisha akupende ni kosa kubwa sana.
Yeah. Yes. Okay.
Lakini pia umaskini umesababisha watu wengi tuone kuwa wanatupenda na hawatupendi.
Oh.
Tuje hili naongelea wasichana na wavulana.
Okay.
Kwa upande wa wavulana, kushawishi msichana kuwa unampenda kwa kutumia pesa ni kosa kubwa, lakini pia inabidi hili nayo liangaliwe kwa upande wa pili kwenye sheria iliongezwe, kwa sababu upo unamlaghai mtu kwa pesa. Sijui unaelewa hiki kitu.
Ili mbona?
Ina maana haujaja pale kimapenzi, ila upo pale kwa kutumia vishawishi vingine tofauti tofauti ili upate kile
Okay.
Unachokitaka.
unachokitaka. Lakini pia kwa mtu ambaye ni msichana na kupokea pesa na kuamini kuwa hiyo pesa umepewa kwa sababu unapendwa ni umaskini. Hiyo ni moja kati ya dalili kubwa za umaskini kwa wasichana, yani hili wajue kabisa.
Yeah. Kuna mwanangu mmoja aliwahi kunijoki akasema mwanaume imara anampa mpenzi wake hela, lakini mwanamke imara anakataa hiyo hela.
Mimi nakubaliana na jamaa, kila mtu aonyeshe uimara wake. Sawa,
Mwanangu sogezee Msimbazi hivi tuambia
kuikataa hela ni uimara na kuitoa hela
Okay.
ni uimara.
Ni okay.
imara. Kwa kila mtu aonyeshe uimara kwa upande wake. Mimi nadhani pesa inatumika kwa sababu gani?
Yeah.
Kwenye 100% ya matatizo yetu, 70 yanatatuliwa na pesa.
Okay.
Ni kweli.
Kwa hivyo watu wanaitanguliza pesa kwa sababu ina 70% kwenye maisha ya kila mtu, kwa sababu tumeumbwa kuwa na matatizo.
Yeah, kila siku.
Sasa kama mimi naweza kutibu matatizo kwa 70%, so kuna namna nakuteka hapo. Kwa hiyo pesa inakuwa ndio jibu.
Okay.
Na ndio maana hata kuna wale akimhitaji mwanamke, akimtongoza, anaitanguliza pesa kwanza. Kwa sababu anaamini kwamba hii ina majibu ya matatizo yake 70 kwenye matatizo 100.
Isabini.
Kwa
Okay.
Oh.
hiyo kama na uwezo wa kujibu matatizo yake 70, huyu hawezi kunikataa.
Lakini pia nikiongezea hapo, kwa mtu kumpa pesa ili itafsirike kuwa unampenda inatokana na umempa kwa njia gani. Sio tu nimejisikia nipo home, hello babe, uko wapi? Nipo nyumbani nimetulia nimepumzika. Hebu jaribu kwanza, sijui ununue maziwa hata hapo 5,000 sijui nini.
Fresh.
Yaani nimejisikia tu nikupe na hauna shida. No, hapana. Inabidi kama ikionekana kuwa ni upendo, tukutane muda wa shida.
Okay.
Au unahitaji msaada, umekuja umenifikia, na usije nikupe kama boyfriend.
Okay.
Hapana, unipe kama nikusaidie kama friend ambaye na mimi nikipata shida
Oh.
Na wewe utanisaidia kama rafiki.
unisaidie. Na ndio maana nimesema msichana kuamini kuwa anapendwa kwa sababu amepewa pesa ni dalili kubwa ya umaskini. Unajua kwa sababu gani? Kwa msichana ambaye anajiamini, hata mkiwa kwenye relationship anaweza kukwambia nikope babe.
Oh.
Na unirudishie.
Nikope, nisaidie pesa kiasi fulani nitakurudishia.
Alafu mi rudisha na riba mzee. Ukinikopa
Sijui unaelewa?
Hivi okay. Riba kwa mpenzi wako ni asilimia ngapi? Yeah.
kwa sababu kushakuwa na kahusiano kwenye zile 100% yeye nampa 50.
Yeah, okay. Yeah.
Kwa hiyo kama mimi ukinikopa 10,000 kuna riba ya 1,000, wewe mpenzi wangu utaleta na 500.
500. Kwa hiyo ukichukua 10,000 narudisha 10,500.
10,000 na 500.
Tayari sana.
Aha, kwa hiyo unataka na wewe ile
Lakini ikitokea muda nikupe, nakupa kama zawadi, nakupa kama rafiki yangu, nakupa kama mpenzi wangu 10,000 hiyo utafanya unachokihitaji.
kama zawadi
Sawa, lakini ikibidi nikukopeshe utalipa.
utalipa,
Kauli ya Robert imesema kwamba kutegemea kupata hela, yani kuomba hii kutumia hela mwanamke kutegemea kwamba mwanaume amfanyie chochote kwa hela ni dalili ya umaskini, right?
tena mkubwa,
Huu umaskini ni mkubwa kiasi gani kwenye jamii? Huu dada zetu hawa, huu umaskini umepanda kiasi gani?
Umaskini ni mkubwa kwa sababu hawataki kujishughulisha.
Ah.
Hawataki kujishughulisha. Kwa maana hivyo hizo 70% ambazo nimeongea zote zinabaki kuwa kwa wanaume ndo wazitatue.
na wanaume ambao sio baba zao.
Yes, ambao sio baba zao.
Imagine unampa mtu hela ambaye hakudai.
Kitu kama hicho.
Na sio mtoto wako.
Narejea pale pale ambapo alisema Robert.
Yeah.
Sasa udhaifu wako wewe, kuna muda mimi naweza nikautumia kwa faida yangu mimi.
Okay.
Sawa. Shida ni za kwako, unahitaji mimi nikutatulie. Kuna namna nitakuendesha, kuna namna nitahitaji kitu kutoka kwako. Kuna mitandaoni tunapita, unasikia kuna dada wanapata iPhone kwa shida sana.
Hey, wanateseka sana yani.
Wanateseka sana.
Ni kweli.
Umeona? Kwa sababu gani? Hela.
Yeah.
Umeona? Ya, ana haja ya iPhone, pesa hana, kazi hana. Kwa hiyo kuna namna anamtagi jamaa.
Yeah.
Imekaaje? Vipi fresh? Sasa mimi sitotoa 200,000 yangu, 50,000 kwa bure mzee. Hapana, kuna namna nitahitaji kitu kutoka kwako.
Haiwezekani.
Kwa hiyo umaskini ni mkubwa sana. Mwanamke ambaye anajishughulisha, ana kazi yake, of course anamhitaji mwanaume kwa sababu kanuni za kimaumbile zinaeleza hivyo, zinalazimisha hivyo.
Yeah. Zinahitaji, zinalazimisha. Ah.
Lakini hatakuwa na shida ya kudhalilika kisa 10,000, kisa 50,000,
Yes.
Unaona?
Yeah.
kisa laki.
Yeah.
Inategemeana ngazi ya wanawake. Kuna mwingine hata milioni 1 haimshtui kwa sababu kipato
Yeah.
Haumsumbui.
anachokiingiza yeye.
Ni kweli.
Yeah.
Yeah. Kwa hivyo umaskini ni mkubwa sana kwa sababu mabinti hawataki kujishughulisha. Wenyewe wanaamini katika kulelewa tu.
Okay.
Yani hata akiwa nyumbani babake amlee, bado nje mshikaji amlee. Umeona, kuna namna wanategemea wanaume, ndio maana tunafikia huko. Sasa kila nauli tunawashtaki.
Na kitu kingine pia, binadamu tumeumbwa kwenye mfumo ambao ni kama shark, ule samaki yule mkubwa.
Yeah. Papa au nyangumi.
Unaona hicho kitu.
Yeah.
Sasa wanasemaga the more anazidi kusikia harufu ya damu, the more anaongeza speed kufata na kujua location uko wapi.
Anasogea.
Kwa hiyo binadamu the more anazidi kujua udhaifu wako, the more anaweza kukucontrol.
Yes.
Mimi naamini kwenye wale wasichana ambao akitaka kuja kukuangalia hata akusumbui kuhusu nauli. Anakuuliza tu nije kukuona lini, saa ngapi. Wewe unatulia tu home, unaona mtu anafika.
Nafika.
Yeah, okay.
Kama ana nauli basi atakwambia leo sina, ila kama mara mbili mara tatu amejilipia, mara ya inabidi ujiongeze.
Hivi, jiongeze sasa.
Lakini pia nigusie pia kwa wanaume ili kesi ziwe ndogo, kwa sababu ndo tumeanza kushtaki, mwenzetu ameanza Nigeria,
Ameanza huko.
Yeah.
kwa tunakuja hivi.
Kwa hiyo amewakilisha wanaume.
Ili kesi zisiwe nyingi sasa. Hebu tuache kutuma nauli.
Okay.
Inabidi usafiri uwe unawafikisha pale.
Au wao wanakuja kama mifugo.
Inabidi wewe akifika pale
Wanatembea.
Yeah.
Ndio na unalipa sasa.
unamlipia.
Yaani mwambie njoo au chukua kwa mtu yeyote hapa.
Nitakuja nilipe huko.
Ukifika mimi namtumia.
Nakurudishia.
Ndio hivyo.
Au chukua ya kwako.
Inabidi utaratibu uwe hivyo.
Chukua ya kwako, ukifika huko na
Uje huko na kurudishia.
Na kurudishia.
kurejeshea simu.
Unaona hiki kitu kitapunguza kesi hapa home ama hata kwa mazingira mengine kwa Afrika ama ambapo kuna tabia za namna hii.
Yeah. Okay.
Yeah. Hii kodi tuishi nayo.
Sasa tuishi na kode ni hiyo hiyo. Wanasemaje? Tunaishi nao lakini hawatupendi lakini wanatumisi.
Na
Na tunaishi nao.
Na tunaishi nao.
tunaishi.
Yaani wasipotu
Alafu wazingatie kulipa nauli eneo la tukio. Yaani akishafika eneo la tukio, toa hela ya nauli.
wasipotu
Toa hela.
Ya, hiyo ni kodi ambayo wanaume mmepewa. Hiki ni kikao cha wanaume. Lakini next time tutajaribu kukwenda zaidi. Nadhani hii ni tunataka mahusiano yamekuwa yakitesa watu wengi, watu wanajiua, watu wana sona kama huyu mwamba labda yeye angejiua, lakini akalisolve kwa kwenda kwenye sheria.
Ni kweli.
Yeah, ni wangapi ambao sasa wameliwa hela zao hivyo na hawakupata ujasiri wa kwenda kwenye sheria kulalamika vitu kama hivyo. Kwa hiyo ifike mahala kila mtu asimame kivyake.
Ni kweli.
Tulijadili hili swali kabla hatujamaliza story yetu. Katika mahusiano yoyote uchumi unatakiwa uweje, yani kati ya mwanaume na mwanamke, na nani ana ile responsibility ya kumhudumia mwenzake?
Okay. Tukienda kimaandiko ama kiimani za dini, wanasema kuwa mwanaume atakula kwa jasho, mwanamke atazaa kwa uchungu.
Okay. Okay.
Hili limekuwa ni kishikizo kikubwa sana kwa wanawake kutarajia kuwa kila kitu inabidi kitoke kwa mwanaume.
Sawa.
Na ukilinganisha kuwa kwa jamii yetu Afrika, tuna kitu cha kuamini sana Bible. Kwa kwenye kuamini sana Bible imetupa ile vision ama ile imani kuwa mwanaume ndo inabidi atafute mke,
Na mwanamke asubiri nyumbani iletwe.
awe mtumiaji. Sijui tunaelewana hicho kitu. Ndio maana unaweza kununua sola ukaifikisha home.
Yeah.
Siku ukitaka kuiuza umenunua kwa hela yako, hujui imetoka wapi, ukitaka kuiuza utatoa maelezo. Na usipotoa maelezo unaweza ukashtakiwa.
Yeah, unauza mali ya familia.
Sijui tunaelewana. Kwa ni yeah, nikija lakini pia Bible hiyo hiyo ndio inasema kuwa tujifunze kusoma nini?
Alama za nyakati.
Tumefikia wakati ambao inabidi na wao watafute ile heshima iwepo. Mimi ni wasanoe kina dada, hii kodi waishi nayo. Kuna dharau inaongezeka pale ambapo mume anajua kuwa you bring nothing on table.
Okay.
Hauleti chochote mezani.
Hauleti chochote, upo tu.
Kuna heshima inapungua sana.
Yeah.
Lakini pia pale ambapo anajua kuna kitu unakileta, yeye labda hata akileta tuseme 70, wewe ukaleta 30 pale, kuna kaheshima fulani, anajua mke wangu leo hatadai mafuta wala nini.
Yeah. Yeah.
Lakini pia hii inasaidia kukuza uchumi wa familia.
Hivi nani anatakiwa ishara kwanza?
No.
Nilitaka ni jump kwenye swali la pili haraka sana. Tuende kwanza na hili la kwanza. Nani ana jukumu la kumtunza mwenzake, za kumhudumia mwenzake kwenye mahusiano?
Linapokuja swala la kuhudumia, kila mtu ana nafasi ya kuhudumia mwenzake, lakini hakikisha kwamba mwanaume kuna nafasi kubwa unayo kwa sababu ya kutengeneza heshima.
Yeah.
Ni kweli.
Okay.
Tunaishi na watu ambao hawa jinsia ya kike akiwa amekuzidi asilimia chache tu, hiyo inakuwa ni taabu kubwa.
Okay.
Lakini niseme kwamba utumwa wa kwanza upo kwenye kulishwa.
Ni kweli.
Huwezi kumfokea mtu anayekulisha, huwezi kumpangia anayekulisha. Ndio maana kuna kitabu kimoja cha Dennis Mpagaze, Ukombozi wa Fikra, anasema kwamba mbwa mwenye mnofu mdomoni habweki.
Yeah.
Anajua amebeba kitu gani.
Akibweka si anadondosha.
Akibweka anadondosha.
Akibweka si
Okay.
Anadondosha.
anadondosha.
Kwa hiyo mbwa mwenye mnofu mdomoni habweki. Mimi nafikiri kwamba linapokuja swala la kuhudumia, tu tunahudumiana sisi wote. Kuna muda na sisi tunahitaji surprise kutoka kwa wake zetu, wapenzi wetu.
Kidogo kasuruali.
Kidogo kasuruali iko hivi.
Sasa
Sawa, hizo ni huduma.
naletewa boxer, una
Sawa, mwanangu ameweka rasta pale, mafuta ya rasta yamefika nini.
siku moja mafuta ya
Sio kwamba hana. Lakini mwanamke lazima akimbie, ajitengenezee nafasi ya kuwa na sehemu ya kuongea mbele ya mpenzi wake.
Yeah.
Hebu kazia hapo hapo, kazia hapo hapo. Watakuelewa.
Ujitengenezee nafasi ya kuwa na
Ongeza sauti. Viti vya nyuma hawajasikia bado.
Viti vya nyuma hawajasikia.
mwanamke ambaye hajitengenezei nafasi ya kuwa na sehemu ya maamuzi kwenye maisha ya mpenzi mme, Huyo ni sawa na mbwa ambaye ana mnofu mdomoni hawezi kubweka.
Yeah. Na mnofu mdomo hawezi kubweka.
Labda hili niliweke sawa. Kutengeneza nafasi si mpaka ununue mafuta, umlie suruali, hapana. Unaweza kawa hata na mchango wa kimawazo.
Of course.
Sasa tunaoishi nao sisi mawazo hawana, hela
Hawana.
Hawana.
hiyo inakuwa ni changamoto kubwa.
Na bado unalalamika 50-50.
Unaweza wanaume pia ni huduma, kumpa mtu mawazo ni huduma kubwa.
Yeah. Yeah.
Sana, sana.
Sawa. Yes, naweza nikawa mimi ndo nina kipato, wewe mke huna.
Yeah.
Sawa, lakini napofika pale kuna namna mawazo yako yanakuwa ni ya muhimu sana.
Okay.
Ni kweli.
Kuna kitu mwanaume anajivunia. Mimi mke wangu kweli yuko nyumbani, lakini nikipeleka kidogo, aidha mpenzi wangu yuko nyumbani, lakini nikimpeleka kitu fulani mezani, kuna namna anapambanua mambo, no? Kiasi hicho tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Baby, pesa hizo usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Pia huo ni mchango mkubwa sana ambao pia tunauhitaji kutoka kwao. Sio lazima tu iwe pesa na wenyewe watununulie viatu, magari, watupendezeshe, no, lakini pia mawazo.
Yeah.
Wenyewe wanataka ukija wewe vyote vio kwa faida yao.
Ufanye kila kitu.
Yaani baby, nataka kuvaa, nataka hivi, nataka wigi. Sawa, wanaume tupende watu namna hiyo. Kwa hiyo watengeneze nafasi ya kuwa na thamani kwa
Yeah.
Ni kweli.
wanaume. Kutengeneza nafasi ya kuwa na thamani sio tu na wewe unatoa pesa, pia mchango wako wa kimawazo, ushirikiano wako kwake ukoje. Asiwe mpenzi kwa sababu wewe umekosa kitu fulani usaidiwe. Wakati mimi nikikosa unisaidie hata mchango wa mawazo. Hapana. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba wajishughulishe na wenyewe.
Okay.
Akikosa nafasi ya kujishughulisha basi yani akili yake basi iwe hata nzuri kwenye kupambanua vitu, ijiongeze pale ambapo mwanaume anaishia na yeye haana uwezo wa kuongeza asilimia nyingine kimawazo.
Iongeze kwenye kile unachokifanya. Yeah, hivi yule aliyeliwa hela Nigeria, by the way, ambaye mpaka saizi kesi ikaenda kuishia mahakamani.
Ni kweli.
Hatuoni kwamba hapa ni alikuwa anajipendekeza kwa huyo sister. Kwa hiyo sister akaona basi huyu jamaa ameingia kwenye 18, ngoja basi ni ile.
Basi kwa namna hiyo basi ana makosa makubwa. Nafikiri adhabu aongezewe.
Na nikinukuu moja kati ya kauli za Ishara ambazo aliwahi kusema hapo nyuma kuwa miaka hii wapigaji ni wengi.
Yeah. Okay.
Kwa nini sasa wewe ule hela ya mtu ambaye haumtaki? Wewe hutaki kuniuzia simu yako na bado unataka nikupe hela, unaambia utaniletea simu kesho na simu usiniletee.
Unataka na hela ya.
Alafu simu usije nayo na hela yangu ushakuwa nayo.
Na wewe unajua na hela yangu ushakuwa. Unaona hicho kitu?
Ndio maana nimesema kwamba haongezewe adhabu kwa
Yeah.
Oh.
sababu anafanya kitu ambacho
Ni hatari.
kwanza anajua ninachokifanya.
Okay.
Sasa haikuwa bahati mbaya, anajua ninachokifanya, anajua akituma nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya. Kwa hiyo ni utapeli.
Okay. Na unyanyasaji pia.
Na unyanyasaji wa kijinsia.
Amemnyanyasa, amemharibu kisaikolojia. Kwa hiyo tunazidi kuongeza
Kisaikolojia.
Oh, yeah.
kesi. Inabidi kesi iwe ngumu zaidi ya pale.
Unajua sheria ni ngumu, by the way, sheria ni ngumu. Mimi unadhani unajua ushauri kwa hasa kwa vijana sisi. Usipokee zawadi kwa mtu ambaye humpendi. Yaani usipokee.
Ni hatari sana kwa afya yako.
Ni hatari. Unajua kuna visa vingi sana vimetokea huko vya kikatili, vya kihalifu kutokana na hizi unapokea vitu vya mtu humpendi. Umpendi mwambie staki. Akileta kitu chake mwambie staki.
Sitaki.
Hiyo itasaidia sana.
Hii inakuwa ipo simple, lakini sasa tamaa na njaa.
Ndio pale umaskini unasumbua.
Alafu mbaya zaidi ni kwamba sio kila mwanaume atakwenda kustaki. Wanaume tunaishi na visasi.
Yeye wanaume visasi, kuna watu wanadili na jambo kimya kimya tu, yani
Tunaishi na visasi. Utakula hela ya kwanza, unanichukulia boya, hela ya pili unanichukulia boya. Sawa. Hela ya tatu utakuja.
Okay.
Kuna namna sisi wanaume tunawahi kuridhika sana. Yaani kama nilikuwa nakupenda kwa namna gani, kama haunionyeshi picha nzuri, kuna namna ashatumia pesa zangu sana, ashatumia vitu vyangu sana.
Ni kweli.
Ngoja sasa niishi naye, akiingia kwenye mfumo nitamuonyesha.
Nimuonyeshe kidogo, nimsalimie kidogo.
Kuonyesha sio lazima mpaka labda mkiwa faragha achukue video akurekodi akuaibishe, no, lakini kuna ile namna wanapasiana, wana connection. Hey, toa kwa Mpanzu peleka kwa Kibu. Oya mimi nishamaliza, oya chukua namba hiyo.
Okay.
Chukua namba.
Alafu mwanangu hakikisha iga sana, amekuwa nauli yangu huyo. Sawa. Mimi nishamaliza.
Yeah.
Kwa namna hiyo wewe unaweza ukajiona kwamba wewe ni mjanja, lakini Huku nyuma kuna watu wanakuchezea, kuna watu wanakuona wewe ni wa kawaida sana. Wewe unajinadi, na yule mtu fulani nilikula, lakini huwezi kujua namba yako ameisambaza kwa wanaume wangapi.
Alafu bahati mbaya sana wanaume huwa wanuniani wakijikuta wameshare mpenzi. Sijui kwa nini.
Tuna mambo mengi ya kufikiria. Kwa hiyo usilinganishe mambo yetu ya tunayoyafikiria na mambo ya kijinga.
Mambo ya ajabu.
Kwa hayo ni mambo ambayo hayawezi kutugombanisha sisi wanaume.
Yeah.
Lakini pia kabla ya kumaliza, mimi ningependa kusema kwa dada zangu, nitofautishe mtu ambaye amekupa kama zawadi na mtu ambaye amekupa kama msaada, yani amekusaidia kwa namna fulani.
Yeah. Yeah, na mtu ambaye amekupa kama makubaliano kwamba nikupe hiki wewe ufanye hivi.
Okay. Hiki. Kuna pointi ambayo ulikuwa umeisemea kuwa mtu kama humpendi usipokee kitu chake.
Yeah.
Mtu hawezi kuja kukwambia, tuseme tuje kwenye zawadi. Mimi kivyangu mimi nikisema kuwa unanipa zawadi, umenipa kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wangu, ambacho kesho kesho kutwa na mimi nitakupa zawadi. Wewe hauwezi kunipa zawadi ya gari, umenisaidia.
Yeah.
Ina maana mimi kwa muda huu sina uwezo wa kukupa gari, umenisaidia. Kwa hiyo usije kuniambia kuwa umenipa zawadi ya nini? Ya gari. Mimi naomba ifikie hatua, kama sio shida kubwa ambayo labda kama magonjwa na mambo mengine, ifike hatua zawadi kubwa muwe mnazikataa. Wasichana wao wanazikataa. Zawadi ambayo wanaona akidaiwa hawezi kuilipa, wao wanazikataa.
Yeah.
Ile akishtakiwa awe na uwezo wa kuirudisha, ama ikibidi ikifika hatua na yeye inabidi atoe zawadi, atoe zawadi ambayo inalingana na ile ambayo walimpa.
Yes. Walimpa.
Akikushtaki na wewe unamshtaki, inakuwa draw. Hiyo kodi nayo waishi nayo.
Sawa jamani, ni Love Clinic season 1 episode ya pili. Tulikuwa tunajadili kuhusiana na kisa ambacho kilikuwa kinaendelea huko cha mwanetu ambaye alienda kudai haki yake kwenye mahakama moja huko nchini Nigeria baada ya kuagiza pesa kwa mchumba wake ili aje kumtembelea na hatimaye mchumba wake hakuweza kutokea. Nadhani kuna kitu umejifunza kama somo, kuna kitu umepata kama elimu, kuna vitu umeelewa, ili kuanzia kesho, kesho kutwa na wewe sasa ujue utakuwa unatuma na unatuma, unatumaje?
Ndio hivyo hapo sasa. Kutuma sio shida, unatumaje?
Si unatumaje? Na ikitokea umeliwa utaumia au?